Adui nafasi. Kwa nini adui anadumu? Anadumu kwa sababu wewe ukipata hitaji lako kwa Mungu unarudi nyuma, haumtumikii Mungu tena. Leo ulikuwa unaomba upate nyumba, umeshapata nyumba, hautumikii Mungu tena kwa sababu umepata nini? Nyumba. Nani analinda hiyo nyumba? Ukipata kwa maombi inabidi ilindwe kwa maombi. Sasa wewe ukipata ng'ombe unaenda kustarehe kuchora 4, shetani anajua nimeshampata huyu. Kwa hiyo wewe ndio unampa nafasi adui, kwa sababu leo umeombewa, mapepo yametii, yamekuachia, lakini ukirudi nyuma mapepo yanakurudia kwa sababu umempa adui nini? Hebu sema nafasi.
Nafasi.
Tukiangalia Daniel alivyotupwa kwenye simba, amesingiziwa ubaya wala hakutenda kosa. Leo tukiangalia makosa ulio nayo kwa adui, hujamkosea adui chochote, lakini anakutesa. Wivu tu. Daniel alivyokuwa kwa mfalme, wakamuonea wivu. Walivyomuonea wivu ndio sasa wakamsingizia ubaya. Walipomsingizia ubaya na akasema tumtupe kwenye simba wenye njaa kali, Daniel ateketee. Lakini Daniel hakumwacha Mungu. Watu walisema wasiombe muda wa siku 30, lakini Daniel alidumu kwenye maombi, alidumu kumlilia Mungu mpaka wakaja wakamchukua wakampeleka kwa mfalme kwamba tulisema mtu yeyote awaye yoyote asiombe kwa Mungu wake, lakini Daniel aliendelea kuomba. Wewe ukija mahali hapo ukianza kushika moto wa kuomba, umeshika moto wa kuomba, watu wanakuja na kuambia kwa nini unaenda kwa nabii? Nabii ni mchawi, sijui nini, wanakurudisha nyuma. Wakikurudisha nyuma wanakuloga. Wanafanyaje? Wanakuloga. Wanakupiga. Kama ni chuma ulete, unaendelea kudumu kwenye chuma ulete. Kama ni kwenye magonjwa, unaendelea kudumu kwenye magonjwa. Kama ni mateso, unaendelea kudumu kwenye mateso, kwa sababu haujadumu kumdhibiti nani? Adui. Leo umeombewa, umepona, dumu kwenye mafundisho, dumu kwa yule Mungu ulioponea pale, dumu kwenye ile madhabahu, ili Mungu aonekane kwenye maisha yako. Kuna mengine atarekebisha, sio hayo tu.
Amina. Amen.
Sio hayo tu. Kama mimi leo namwombea tu mtu hivi anapona, lakini bado nina hamu ya kusali siku zote katika maisha yangu. Yaani bado niendelee kudumu kwenye nini? Kwenye maombi, kwa sababu ile upako si nimepata. Sasa nimepata upako, nalindaje upako usiondoke? Ni lazima nidumu kwenye maombi, ni lazima nidumu kwenye mafundisho ili nipate chakula ya kuleta kwenu kila siku.
Amina.
Kwa hiyo adui ni wewe ndio unampa adui nafasi. Kuanzia leo andika kwenye diary yako kwamba sintampa adui nafasi. Wewe ni kudumu kwenye maombi, ni kudumu kuombewa, ni kudumu kukaa kanisani. Lakini ukitoka kazini ingia kanisani.
Amen.
Kama ni Jumapili ingia kanisani, Ijumaa ingia kanisani, ili kumteketeza adui.
Amina.
Sasa kuna watu wakishaombewa wakipata tu nafuu, ana relax. Ukimwambia bwana uendi tena kwa nabii, nimeenda pale nimepona, bado mimi naendelea kukaa tu. Sasa ujui umegongewa mihuri mingapi ili usiendelee. Ujui umegongewa mihuri mingapi ili usifanyaje?
Nisie
Usiendelee. Adui halali, anakutumikisha usiku na mchana. Leo uko hapa anang'ata kidole, ameenda huko, ngoja kuna siku atatoka. Na kweli ile siku ukitoka anakutesa zaidi, anakutesa zaidi.
zaidi.
Twende kwenye Biblia.
Kitabu cha Danieli sura 6 mstari wa 14. Basi mfalme aliposikia maneno haya alikasirika sana, akakaza moyo wake ili kumponya Danieli.
Akajitaabisha kumwokoa hata jua likachwa. Mstari wa 15.
Ndio.
Ndipo watu wale wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme, ee mfalme, ujue ya kuwa ni sheria ya Wamedi na Waajemi lisibadilike neno lolote lililo marufuku wala amri yoyote iliyowekwa na mfalme.
Sikiliza. Akamwambia Daniel, mfalme, neno lolote lisibadilike. Wamemsingizia Daniel uongo. Wakasema tutampataje Danieli? Twende kwa mfalme tuseme tuweke amri ya siku 30 watu wasiombe, ili tumpate huyu Daniel, kwa sababu Daniel alikuwa na hekima, Daniel ana nguvu ya Mungu, Daniel alikuwa anafanya kazi kwa mfalme kwa amani, alikuwa ni mwaminifu. Kwa hiyo watu wakamuonea wivu. Ndio wakuu wakasema tuweke amri ili tumshike Daniel kwa Mungu wake huyu. Tuweke amri kwamba mtu asiombe siku 30. Ni wangapi wewe anayekurudisha nyuma na kuambia usiende kwa nabii? Ni wangapi wanakuambia pale ni uchawi? Ni wangapi wanakuambia wewe usiende pale? Ni wangapi wanasikia vibaya wewe unapokuja kwa nabii? Tutaona kwamba waliweka amri siku 30 ili wamshike Danieli, wamfute kwenye nini? Kwenye madaraka aliyopewa. Mwana wa Mungu, wewe ulikuwa hapo, Mungu amekuamini na ndio maana uko hai mpaka sasa hivi. Mungu amekuamini ndio maana uko hai mpaka wapi? Mpaka leo. Mungu anataka umtumikie ili maisha yako yabadilike. Mstari unayefuata
Danieli 6 mstari wa 16.
16 mstari.
Basi mfalme akatoa amri,
Basi mfalme akatoa amri, wakamleta Daniel,
nao wakamleta Danieli, wakamtupa katika tundu la simba.
wakamtupa.
Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya.
Ndio. Aha. Pigia Yesu makofi. Mfalme akamwambia Daniel, Mungu wako unayemtumikia daima. Kumbe kuna haja sisi kumtumikia Mungu daima.
Amen.
Kuna haja sisi kukaa mbele ya Mungu daima.
Amina.
Mfalme akamwambia, Mungu wako unamtumikia daima atakusaidia.
Amina.
Leo ni wangapi hawajang'ang'ana na Mungu? Ni wanaenda tu mradi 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 nifike, mradi nikae. Tumikia Mungu katika roho na kweli, ili Mungu aonekane siku ya vita uweze kushinda vita.
Amina.
Sababu kama utashinda vita siku ya vita, vita vitakumaliza.